Au kutokuolewa. Sio kwa kuwa towashi, unaweza ukaamua mimi sitaki kuoa, mimi sitaki kuolewa. Sawa, ni maamuzi yako. Lakini unataka alafu ngoma inakataa, ujue umelogwa. Udanganyifu unaweza ukatiwa ndani ya yeye aliyekusudia kuingia kwenye ndoa na wewe na akaamua kugairi. Wewe unalogwa, akija hakuoni wewe, anaona takataka. Akikaa na wewe hakuhisi wewe, anahisi vitu vingine na mtu mwingine, anaamua basi. Bewitchment, logo. Tisa, kukataa kumtumikia Mungu. Kukataa kumtumikia Mungu ni dalili ya kwamba umelogwa, kwa sababu Biblia inasema wazi na mtu atuhesabu hivi ya kuwa tu watumishi wa Mungu na mawakili wa siri za Kristo. Neno liko wazi kwamba tuko hapa duniani ili tumtumikie Mungu. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa kwanza. Korinto wa kwanza 4:1. Mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Shetani analoga sana watu. Mawakala, tuangalie mawakala wa ulozi, mawakala wanaotumika ili kuloga watu. Mmoja ni pepo wachafu na majini. Pepo wachafu, majini wanaleta udanganyifu ndani ya mtu. Unasema inakuwaje hao pepo wachafu na majini wanaweza wakamloga mtu? Wana uwezo wa kuvaa sura za kibinadamu, wakaja kama mwanamke mzuri mrembo sana, na mtu anasema hapo nimepata kifaa bomba kweli kweli, yani nimepata mke. Kumbe wameleta udanganyifu ndani yake. Kumbe huyo sio mwanamke, ni jini. Na anaweza kaingia kwenye ndoa na huyo jini, ukazaa naye watoto wa kijini. Unajua kabisa kwamba huyu ni mke, kumbe ni jini. Wameleta udanganyifu ndani yako ili usifikie kusudi la Mungu katika maisha yako. Ndio maana tunasema usiokote tu. Umepata mchumba, umepata mke, mwanamke, mwanaume, mlete wenye macho ya rohoni tuangalie kwa lenzi. Biblia inasema mahala pengine kwamba sisi ni lenzi ya nani? Ya Mungu. Tuangalie kweli huyu mtu. Unajua unaweza ukawa na ndugu yako kabisa, kaka yako au mdogo wako, unasema ni tumbo moja, kumbe lile ni jini. Mmekuwa wote, mmekuwa na jini. Unasema haukoki jini tangu lini likaokoka? Au wewe mwenyewe unaweza ukawa ni jini. Wangapi wanasema katika hizi siku 8, Bishop, hebu fundisha ili tu niweze kujiangalia mimi ni jini au ni mtu. Viko vigezo vinakuonyesha kwamba wewe ni jini. Alafu unaamua tu kurudi kwa baba yako Ibilisi. Jesus Lord Almighty. Unaweza ukasema huyu ni mama yangu, ni baba yangu huyu, kumbe ni jini. Mama yako kazaa na jini. Jesus Lord oh my God. Mawakala wa pili wanaotumika kuloga ni wanadamu wasiomcha Mungu, walioamua kujitoa kwa hiari yao au kwa kulazimishwa kutumika kichawi.
Yesu atusaidie sana. Mawakala watatu ni waganga wa kienyeji. Hao ni mawakala wanaoachilia ulozi, wanaologa watu. Bwana Yesu atusaidie sana. Turudi kwenye andiko letu la msingi la Matendo sura ya 8 na kumalizia hapo mstari wa 9 mpaka ule 13. Matendo 8:9-13. Na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Na yeye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka. Simoni, wanasema Simoni mchawi, alikuwa akitumika na Ibilisi kuloga watu. Taifa lote la Wasamaria walimuogopa Simoni mchawi kwa sababu ya nguvu ya uchawi alionao ya kuloga. Hata ikafika sehemu akasema huyu ni mtu mkubwa na uweza alionao ni wa Mungu. Nguvu ya uchawi, nguvu ya uchawi inaweza ikapelekea ufikiri ya kwamba Mungu hawezi kulinganisha na huyo mchawi anayeloga. Leo hii hakuna wachawi wanaogopa. Ukiambiwa pale kuna mchawi unasema mimi sihitaji kujenga pale karibu na mchawi. Hapana bwana. Unamuogopa Simoni mchawi? Leo hii atokee mchawi akwambie utatekeleza kuliko atokee Bishop Jomalema akwambie utasita sita tu, sasa lakini mchawi akikwambia utafanya. Akatokea mtu anaitwa Filipo. Filipo hakuwa mchungaji, hakuwa mtume, hakuwa nabii. Filipo alikuwa tu ni muamini anayemwamini Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, akayatoa maisha yake kwa Bwana. Filipo alifanya mambo makubwa kuliko hata kina Paulo mtume. Narudia, Filipo alifanya mambo makubwa hata kuliko mtume Paulo. Filipo alifanya makubwa hata kushinda kina Petro. Filipo alifanya makubwa hata kushinda kina Mathayo. Alifanya mambo makubwa kwa nguvu na uwezo wa nani? Wa Mungu. Lakini huoni sehemu yoyote kwenye Biblia Paulo mtume akimuonea wivu Filipo, Petro akimuonea wivu Filipo. Ninashangaa leo hii kuoneana wivu kwa sababu tu huyu bwana Paulo Peter amehubiri, ana upako, sasa ninaanza kumuonea wivu. Kwa nini? Huyu si ni mshirika wangu, leo hii kwa nini anafanya hivi? Huko ni kulogwa. Ukishaona wivu unaanza kuinuka kwa sababu mwingine Mungu anamtumia, Mungu anafanya makubwa kwa kupitia yeye, ujue umeshalogwa. Ukiona mwingine anafanikiwa na kwako roho inakunjamana, ujue umelogwa. Mimi ninaamini walio chini yangu niliopewa na Bwana, ninataka wafanye makubwa kuliko mimi, na pale nitakapoishia wao wasiishie, wasonge mbele kwa jina la Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Wivu ukishaanza kuinuka ujue umelogwa. Sasa Simoni anafanya uchawi, anashangaza watu wa Samaria kwa matendo makubwa ya kichawi, lakini akakutana na mtu aitwaye Filipo. Uchawi wote ukaondoka, hali ya kuloga watu ikaisha katika Samaria, na huyo mchawi mwenyewe Simoni akaamua kuyasalimisha maisha yake kwa Bwana Yesu.
Oh Lord, oh my God, huyo anayekuloga ninatoa tamko hili kwa jina la Yesu Kristo, ama zake ama zako. Oh Lord, oh my God, aamue moja, aache uchawi au atakufa, ajisalimishe kwa Bwana Yesu au ndio mwisho wa maisha yake, katika jina la Yesu Kristo. Unakumbuka wakati fulani ndani ya Biblia kwenye Matendo ya Mitume, mchawi akaanza kusumbua, kina Paulo akasema hapana, hatuwezi kusumbuliwa namna hii. Wakamtia upofu yule mchawi. Unakumbuka Herode nini alichofanya? Aliliwa na changu akafa. Hilo sio agano la kale, ni agano jipya. Ndio maana Biblia inasema usiache mwanaume au mwanamke mchawi aishi. Ni ama ajisalimishe kwa Bwana Yesu au ndio uwe mwisho wa maisha yake, kwa jina la Yesu Kristo na Mungu aliye hai. Nasema tumekwenda kanisa lile, bishop anasema habari ya watu kufa, habari ya watu kufa. Mungu ninayemtumikia Mungu ni Mungu anayeua na ni Mungu anayehuisha. Futa Biblia yako. Farao, farasi na mpanda farasi wakauawa na nani? Na Mungu mwenyewe. Unasema hilo agano la kale, Herode akauawa na Mungu mwenyewe. Ni mawili, uwe upande wa Mungu uwe hai, au uwe upande wa shetani. There's no neutral ground. Hakuna salama katikati. Chunguza maisha yako. Hakuna sehemu uliyologwa. Hakuna sehemu ambayo umelogwa. Mambo mbona yaendi? Ndoa mbona mgogoro? Mbona unaacha kwenda rohoni sasa unaenda mwilini? Unajua uzuri, baba mzuri siku zote huwatazama watoto wake na kujua mabadiliko ya watoto wake ya kitabia. Wangapi ni wazazi hapa? Wangapi ni wazazi wana watoto? Wangapi? Okay. Wangapi wana watoto hata wa kiroho? Pastor atanyoosha katika hili pia. Wewe kama mzazi, je, huwajibiki kumtazama mtoto wako na kujua mabadiliko yake? Si unawajibika? Kwanza unajua tu hata huyu sasa kuwa kidume, ameshapevuka. Ninasikia harufu, ninasikia sauti ya besi ndani yake. Oh, mbona ninaona kuna vichunusi chunusi. Oh, mbona ninaona kuna videvu vinatoka. Yumkini tayari amepevuka. Si ndio? Kimwili tu. Wamama mnajua tayari ungo ushavunjika. Yangu yule. Ndugu zangu wa Mang'ati wanasema tayari ameshaanza kuumwa. Mang'ati mtoto akivunja ungo anasema anaumwa, si ndio? Si ndio mzazi? Je, mtoto atakwambia kwa nini unanichunguza chunguza? Ni wajibu wako. Hata unasema mtoto wangu naona ana mabadiliko ya kitabia, tabia yake sio njema siku hizi. Au mtoto wangu ninaona amekuwa ana tabia zilizo njema, zilizo nzuri. Na mimi kama baba yako ninakuchunguza. Ninakuchunguza. Sikuhubirii tu, ninakuchunguza. Ninaona kabisa, oh, alikuwa rohoni, sasa anakwenda mwilini. Naanza kujiuliza, wewe usiye na akili, nani aliyekuloga? Shida ni kwamba mtoto wa kiroho akianza kuchunguzwa na baba yake na akaanza kuambiwa tabia yake, anasema hapana, baba anipendi, baba anipendi. Mtoto wako akilala kwenye dangulo huko, kunyamaza kimya, unampenda umpendi? Tena wakati mwingine unamwambia sikiliza, yani mimi nitakutandika mbele ya rafiki, mbele ya watu. Na wakati mwingine kweli unamtoa nje kabisa mbele ya watu na rafiki zake, unamtandika mbele ya rafiki zake. Bishop akifanya hapa, kanizalilisha kanisani, na kuchapa mbele ya washirika wenzio, watoto wenzio waone, kusudi waone kabisa kama mti mbichi umetandikwa hivi, mkavu je utakuwaje? Wajirekebishe.
Pastor anaanza kuangalia chini, anasema yule babu yule keshaanza tena. Leo sina ajenda yoyote. Hakuna aliyelikoroga. Sema amina. Kama umelikoroga njoo unifuate kwa siri. Bwana Yesu asaidie sana. Haleluya. Paulo anaambia Wagalatia. Halafu mimi nashindwa kuelewa. Hivi Biblia tunaisoma kweli? Wangapi wanaamini Biblia? Wangapi wanaipenda Biblia? Wangapi wanapenda mambo ya Biblia yafanyike sasa? Kwa sababu watu wanasema mambo yale ya kwenye Biblia hayafanyiki sasa hivi. Wangapi wanapenda yafanyike? Nisomee Wagalatia sura ya 3 mstari wa kwanza. Galatians chapter 3 verse 1.
Wagalatia sura ile ya 3 mstari.
Wa kwanza.
Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele yenu?
Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga? Aishia hapo hapo. Rudia tena.
Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga
Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga?
ninyi ambao Yesu.
Aishia hapo hapo. Wagalatia wanaambiwa maneno hayo na Paulo mtume wazi wazi, ninyi hamna akili, nani aliyewaloga? Na sisi leo tunasoma, yani walipodhalilishwa tunasoma hadi leo na tunafurahia. Wagalatia waliambiwa hivi. Wewe wala hatuja kuweka kwenye gazeti wala tumekusema tu humu ndani. Unaanza kusema bishop bwana nisema. Tutakusema na kukuandika na kukuweka kwenye TV kabisa, ili wajukuu zako wasome. Babu aliambiwa hana akili, amelogwa. Unajua ni rahisi kusema haya kwenye Biblia, wale bwana walikuwa hivi, walikuwa hivi. Vikifanyika kwako shughuli. Sijaribuni kila roho. Nataka nimalize hapo. Sijaribuni kila roho. Hebu tusome hilo andiko. Waraka wa kwanza na sura ya 4 mstari wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza. Enyi wapenzi, msiiamini kila roho.
Wapenzi, eh?
Enyi wapenzi, msiamini kila roho.
Enyi umeongeza wewe. Hebu rudia tena.
Wapenzi, msiiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho.
Yes. Unajua nawezaje kujaribu kila roho? Ha? Simama mwanangu. Ili jembe langu litakuwa mtumishi wa kubwa sana sana. Akikaa vizuri. Sio nakwambia hivyo alafu tembo unaitia maji. Ili kujaribu kila roho ndani yako. Ninakupima kwa mambo ya rohoni alafu ninakupima kwa mambo ya mwilini. Sawa? Ili kujaribu roho ndani yako na kupima mambo ya rohoni. Mwanangu Paulo ni muombaji? Ni muombaji. Ni msomaji neno? Ndio ni msomaji neno. Ni mhubiri? Ndio ni mhubiri. Napima mambo ya rohoni. Alafu nakwambia Paulo, fanya unachofanya, ndani ya siku mbili nitafutie 30,000 lete. Hela ni mambo ya mwilini, ya rohoni? Ya mwilini. Akigoma, najua mwili una nguvu kuliko roho yako. Rudi tukakae. Nimejua. Sijakwambia hivyo usije ukahangaika mwanangu. Nilitoa ni mfano tu. Sawa. Nimekujaribu kwa mambo ya mwilini na umeshindwa kwa mambo ya mwilini, utaweza kwa mambo ya rohoni? Ina maana mwili wako una nguvu kuliko roho. Kwa hiyo akija mwanamke chali, akija mtu kavaa kimini chali, akija mrembo chali, fursa ya hela hapo chali. Maana yake mambo ya mwilini sifuri. Nina uwezo wa kukwambia pastor mbele za watu, sitaki mchezo huo.
Marufuku hivi na hivi na hivi. Alafu unatoka unasema Bishop kanizalilisha mbele ya watu, kanizalilisha. Nilikuwa na uwezo wa kukwambia kule peke yangu, lakini nakuzima kwa mambo ya mwilini. Mwili wako unatawala au roho yako? Ukiamaki najua hakuna kitu. Ukiamaki najua hakuna. Kwa nini? Sijashughulika na mambo ya kiroho, nimeshughulika na mambo ya mwilini tu. Lakini umeumia kwa mambo ya mwilini tu, umeumia kwa mambo ya mwilini tu. Sasa wengi unaweza unazijaribu roho na unajua hapa bomu. Kwa nini umetamka kitu tu anasema kanifedhesha mbele za watu, kanifedhesha mbele za watu. Ni mambo ya mwilini wala sio ya rohoni. Je, ungeijaribu roho yake? Ungeijaribu roho yake angekuwaje? Umejaribu mwili wake tu kafeli. Sijaribuni kila roho. Ni roho gani inayotenda kazi ndani yako? Roho ya mambo ya mwilini au roho gani? Wakati mwingine tunapita katika majaribu tu ya mwilini tunafeli, alafu tunasema sisi tunataka, sisi ni watu wa kiroho. Sio. Yesu alimjaribu yule mwanamke. Mwanamke yule alipokwenda akamwambia, Bwana, mtoto wangu yu anaumwa. Yesu akamwambia, siwezi kuwapa chakula changu mbwa. Anamjaribu. Yule mama akasemaje? Akasema hata mbwa anakula makombo chini ya bwana wake. Yesu akasema sijaona imani kubwa kama hii. Mara ngapi unajaribiwa kwa mambo ya mwilini unafeli? Hakuna mtu aliyejaribiwa kwa mambo ya rohoni akatoka kanisani. Wote waliotoka kwenye kanisa hili kakimbia akasema bishop kasema hivi, mchungaji kasema hivi, alijaribiwa kwa jambo la mwilini tu na akafeli. Kama unashindwa jaribu la mwilini, utaweza jaribu la rohoni? Jiulize, unashindwa jaribu la mwilini, unatoa heshima sana kwa mwili wako. Ah, mimi ni mtu wa kuheshimiwa, siwezi mbele za watu nikazalilishwa namna hii, nikazalilishwa. Oh, you are a failure. Petro anaambiwa rudi nyuma shetani. Petro anang'ang'ania tu na Bwana Yesu. Alidhalilishwa mbele ya nani? Ya wanafunzi. Mbele ya wanafunzi. Jesus Lord, oh my God. Zijaribuni kila roho. Roho ipi inayotenda kazi? Roho ya mambo ya mwilini au roho ya mambo ya rohoni?